Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye dakika 60 takriban tukizungumza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake, namaanisha daktari wako. Mimi naitwa Rajab Msami na ada yetu ni kuzungumza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Leo tunazungumza kuhusiana na kitu tofauti kidogo, ukilinganisha na vingi ambavyo umeweza kuvisikia ama kuviona kupitia daktari wako ya Africa TV2. Nikumbushe tu matangazo haya pia unaweza kuyafuatilia moja kwa moja kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unakwenda kwa jina la Africa TV2. Kwa hiyo ambaye utakuwa unafuatilia mubashara huko kupitia ukurasa wetu wa Facebook, unaweza kutuandikia kama una swali au comment yoyote kuhusiana na hichi ambacho tutakwenda kukizungumza leo. Leo nitakuwa naye Juma Hamad Rashid. Yeye ni mtaalamu wa tiba asilia upande wa mifupa. Mtaalamu wa tiba asilia kwa upande wa mifupa. Tutakwenda kufahamu leo kuhusiana na matibabu ya mifupa kwa tiba asilia. Kwa hiyo tutakuwa naye ndugu yetu Juma Hamad Rashid. Shekhe, karibu sana kwanza.
Asante sana.
Karibu sana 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 Africa TV, na hususan karibu kwenye daktari wako ili uweze kunufaisha umma unaotufuatilia katika kipindi hiki.
Asante sana.
Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mifupa, haswa kwenye kuunga mifupa kwa namna asilia, kwa tiba asilia, uungaji wa mifupa kwa tiba asilia. Lakini ili tuweze kulizungumza vizuri eneo hili, jambo la kwanza kabisa ama la msingi ambalo litaturahisishia kuelewa hichi ambacho tutakwenda kuzungumza ni kuifahamu hii mifupa yenyewe vizuri. Bila shaka tukifahamu mifupa vizuri ndio tutakwenda kufahamu vizuri pia huu uungaji wa mifupa kwa njia ama kwa namna asilia. Ni kukaribisha kwanza tujuze kidogo kuhusiana na mifupa. Mtu akisikia mifupa, nini maana ya mfupa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mifupa ni mojawapo wa vitu muhimu ndani ya mwili wa binadamu.
Naam.
Kazi ya mifupa ni kulinda viungo ambavyo vipo kama mfano moyo, mapafu na figo na vinginevyo. Mifupa imegawanyika
Sauti kidogo.
katika sehemu nne.
Ndio.
Sehemu hizo ni mifupa mikubwa, mifupa mirefu, mifupi, tambarare pamoja na mifupa isiyokuwa ya kawaida.
Twende taratibu, lakini nitakutaka pia uongeze sauti ili uweze kusikika.
Sawa.
Mifupa mirefu, mifupi. Haya ni maneno ambayo kidogo kwa kawaida mtu anaweza akaelewa akisikia mfupa mrefu, mfupa mfupi. Japo na yenyewe utanielezea kidogo ni ipi ili kwa faida ya watazamaji, lakini sana nitahitaji maelezo kwenye tambarare na mifupa isiyo ya kawaida. Tuanzie na mifupa mirefu. Mifupa mirefu ni ipi?
Mifupa mirefu kama vile mfupa wa paja kutoka kwenye goti mpaka kwenye nyonga,
Kutoka kwenye goti mpaka kwenye
huu ni mfupa mrefu. Alafu kutoka kwenye kiganja cha mkono mpaka kwenye kiko, hii ni mifupa mirefu. Na mifupa mifupi ni ile inayotoka kwenye kidole mpaka hapa.
Ya vidole tayari. Alafu tambarare ni ile kama mfano mifupa kwenye kichwa, ya kwenye nyonga, na isiyokuwa ya kawaida ni ile ambayo ya kwenye kiiko pamoja na kwenye enka chini.
Hii ndiyo mifupa isiyokuwa ya kawaida.
Isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa haija.
Yaani maana yake unamaanisha hii inayounga hapa au unamaanisha?
Hapa maana hapa kuna mifupa karibuni 8 midogo midogo.
Hiyo ndiyo mifupa isiyokuwa ya kawaida sasa.
Ambayo haijulikani kwamba ni mifupi wala mirefu, sababu iko kinamna yake, kiumbile ya namna yake.
Okay.
Ambayo hapa iko 8, kwenye enka iko 7.
Iko saba. Na labda nikutolee mfano alafu utaweza kunielezea kwamba hiyo inaingia katika aina ipi ya mifupa. Mathalan, wengi tumezoea katika kula kwetu huwa tunakula nyama hizi za wanyama ambazo halali kuliwa. Mfano kama ng'ombe. Kuna aina ya mifupa ambayo unaweza ukakutana nayo kwenye kula nyama kama ng'ombe. Mathalan, labda kuna mifupa ambayo inakuwa ni laini. Yaani unaweza ukaitafuna wewe. Labda ipo, kuna mingine inakuwa kama mpira hivi.
Sawa sawa.
Kuna mingine unaweza ukala ukatafuna, yani ile inalia kabisa. Ile inaingia katika aina zipi za mifupa? Na je, mifupa ya aina ile ipo katika mwili wa binadamu?
Ile ipo, lakini ile sio mifupa.
Kwa hiyo ile sio mifupa.
Sio mifupa. Ile ni mchanganyiko na utofauti ambayo inaunda huo mfumo mzima wa mfupa.
Ndio. Okay.
Kwa ile pale inaingia kwenye misuli, inaingia kwenye mikano, kitaalamu tunaita tindo, yani kama huu uzi wa nyuma huku ambao unaunga pamoja na msuli, kwa ni miongoni na mishipa.
Kwa hiyo kuna mifupa, kuna mikano,
Kuna mikano, kuna misuli, alafu kuna ndio hizo tunazozitaja
kuna misuli. Okay.
cartilage ambazo ni laini, sio mifupa ile. Inakuwa ni milaini.
Okay.
Sasa wakati wengine wanapata majeraha kwenye goti, wanasema ni mifupa, kumbe ile pale imesagika, haipo.
Ile ambayo ndiyo milaini.
Ile milaini.
Okay. Na mikano.
Mikano ni kamba ambazo ile kamba imeshikilia mifupa na misuli. Ili kwa kumwezesha binadamu kukunja mguu na kukunjua, kuvuta. Sasa pindipo mkano ukikatika, inakuwa mguu hauwezi kufanya kazi, huwezi kupindisha wala kukunja.
Kupendwa. Okay.
Kwa hiyo mkano unashikilia kati ya mfupa na misuli kuweza kuvuta.
Ule ndo unaitwa mkano.
Mkano, kizungu naita tindo. Yaani ni kamba ngumu ambayo hata kama ya ng'ombe ukipata kuitafuna utakuta kama mnavutana.
Okay. Okay.
Ni nyama fulani nyeupe hivi.
Sawa sawa. Twende tukaangalie mfumo mzima na mpangilio wa mifupa kwa mwanadamu kwanza, kabla hatujakwenda kwenye eneo letu ambalo leo utatupitisha zaidi, ile eneo la uungaji wa mifupa kwa njia ya asili. Twende tufahamu mpangilio na mtindo mzima, mfumo mzima wa mifupa katika mwili wa mwanadamu, tukianzia na idadi na vitu kama hivyo. Umejaribu kutajia aina tu
Idadi mwanadamu au mtoto mchanga inakuwa mifupa yake takriban 350 anapozaliwa.
anapozaliwa.
Lakini anapokuwa na kukomaa, ile mifupa inajengeka na kubaki 208.
Okay, kwa hiyo anazaliwa na mingi
Kwa hiyo anazaliwa kwamba na mingi ambayo bado haijakomaa. Kwa hiyo inapokomaa ndio inakuwa ni michache, ndio tunaweza kuihesabu. Kwa hiyo inasadikika kama 208. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wana vidole 6. Kwa hiyo hatuwezi tukawachukulia nao idadi kama huo.
kwa idadi haya, lakini kwa walio wengi
Walio wengi mtu mzima kama 208.
hapo kwenye mimi nataka kidogo ufafanuzi hapo, kutoka kwenye kuwa mingi kurudi kwenye idadi ndogo, ni kwamba inaungana, inaungana.
Kwenye idadi ndogo. Inaungana kwa kitu kimoja, inaungana kwa kitu kimoja kwa pamoja.
Kwa hiyo idadi inapungua kutokana na ile nyingine kuungana.
Idadi inapungua. Kwa sababu mtoto mdogo unapomkunja hivi anakunjika. Kwa sababu ile mifupa bado haijakomaa.
Hajakomaa.
Lakini mtu mzima huwezi ukamkunja hivi. Lazima hapo mtaitana kwa kusema ukweli.
Atasikia maumivu sana.
Lakini mtoto unaweza hata kwenye michezo ya karate mtoto anaenda msamba, anaenda nini na nini, kwa sababu bado mifupa haijakomaa.
Kwa sababu mifupa bado haijakomaa.
Na pale unaweza ukampindisha unapohitaji mwenyewe.
Lakini mtu mzima haiwezekani kwa sababu tayari ni kitu ambacho tayari kishakuwa pamoja, unaiona mfupa wa nyonga au mfupa wa paja huko. Lakini sasa mtoto unaweza kumpinda utakavyo.
Kwa uzoefu wako tangu uanze kutoa hii huduma ya kuunga mifupa kwa njia asilia, mifupa ambayo ni mepesi zaidi kuvunjika ni mifupa gani
Mifupa ambayo ni mepesi zaidi kuvunjika ni mifupa mirefu.
ambayo ulielezea mwanzo?
Ambayo hapa pana miwili, alafu kutoka hapa mpaka hapa kuna mmoja tayari, kutoka kwenye paja na hapa moja na hapa, kutoka kwenye goti mpaka kwenye enka ipo miwili. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kuvunjika.
Miwili. Na ndio wagonjwa wengi wanaokuja wanakuwa wamevunjika maeneo.
Ndio wagonjwa wengi wanakuja wamevunjika mifupa aina kama hiyo.
Tiba hii ya uungaji wa mifupa kwa njia asilia inaunga mfupa aina yoyote kulingana na hizi aina nne za mifupa ulizotueleza. Ni mfupa wowote unaweza ukaungwa kwa tiba hii, yaani mtu akivunjika,
Kuna baadhi ya mengine huwezi kaunga, kwa mfano kama mimi hiyo siwezi. Kwa mfano mifupa ambayo iko kwenye kichwa, hiyo ni kitu ambayo siwezi. Lakini kunakobakia kote
kwa maana kwamba ukitoa kichwa,
kutoka kichwa kwenda juu,
mfupa wowote utakaovunjika katika
utakovunjika hapo
unaweza kuunga kwa tiba asilia.
naweza kuunga kwa tiba asilia.
Twende katika anwani yetu, uungaji wa mifupa kwa tiba asilia. Unatumia njia gani? Tuanzie hapa,
Njia ya kwanza unaangalia mfupa wenyewe, sababu utakuta mifupa mingine imesagika na unataka kuungwa, sababu ukikuta mfano goti limesagika, kwa lazima tupate dawa, tumpe yule mtumiaji akatumie dawa akachanganya mfano na uji au chai kwa ajili ya kuingiza calcium, kwa ajili ya kurudisha.
za kwa ajili ya kurudisha ule msagiko.
Mifupa mingine kama hiyo mingine, mifupa mirefu ya kutoka hapa mpaka hapa, na lazima kwanza tuiseti vizuri, yani tuiweke inavyostahiki, kwa sababu watu wengine watakuja mfupa umekatika umekwenda hivi, kwa hiyo inalazimika urudishe ili ikae vizuri iweze kuunga. Kwa hiyo tunatumia ukandaji.
Ndio.
Kuna kitu sisi nyumbani kule visiwani Pemba tunaita ukandaji au kuchua. Kwa tunaichua kwa mafuta ya nazi mpaka inaunga, na inachukua miezi midogo.
Na nataka kufahamu mathalan katika hii mifupa mifupi, katika mifupa mifupi hapo umetolea mfano katika mazingira ambayo yatahitaji uchuaji. Katika mifupa mifupi utaratibu unakuwa ni huo wa kuchua.
Utaratibu unakuwa huo huo, lazima uiseti, ndio kama ninavyokuambia, lazima uiweke sawa kwanza, sababu mfupa hauwezi kuunga. Kama mfano
Na wewe unafahamuje? Unajua tunazungumza kuhusiana na uungaji wa mifupa kwa njia ya asili. Mfupa ukivunjika, kwa mfano kwa njia za kawaida hizi za hospitali,
ndio.
unatazamwa labda kwa x-ray ili ufahamike umevunjika hapa, utahitajika kuungwa hapa, kuungwa. Wewe utambuzi wa kwamba huu mfupa umevunjika, na wewe una utaratibu wa x-ray, una utaratibu wa unatambua tambuaje kwamba mfupa huu ulivyovunjika labda umesagika hapa, umevunjika, umepishana, umevunjika, ili mpaka kuwa utaratibu wa kuposition kwenye nafasi yake. Utambuzi huu wewe unatambua tambuaje?
Mimi natambua kwanza kwa njia moja, iwapo mgonjwa atakuja kwangu ana picha ya x-ray, naweza kuisoma kujua kwamba ni mfupa gani ulivunjika na kipande chingine kiko wapi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, atakapokuja kwamba hana x-ray, na utegemea na ule mfupa, kama mfano unashikika, najua kwamba hapa ndo ulivunjika na niunge vipi. Ndio kwa kushika, mtu unaweza ukamshika hivi ukajua hapa ndio
Okay, kwa hiyo kwa kushika pia unaweza kutambua hapa pamevunjika.
pamevunjika. Kwa hiyo kipande mwenzake kiko wapi? Kiko huku. Kwa sababu huu mfupa huku unajua kwamba umetokea katika sehemu gani na huku uko sehemu gani. Kwa maana katika safari zake hapo unagundua kwamba hapa tayari Ndio pana shida, pana mvunjiko. Kwa hiyo utakuta sehemu kama hizi mifupa inapishana hivi. Tayari mgonjwa kama huyo tayari nimepata mifupa imeshana hivi. Kwa hiyo inalazimika kwamba upate wasaidizi, maana mtu ashike huku na mmoja ashike huku, mwanze kuvuta. Ili mtakapovuta inakuja hivi. Kwa maana wewe na mimi nakaa katikati pale, huyu anavuta huku na huyu anavuta huku, mimi naweka sawa. Kwa hiyo ikiganda hapo tayari tunahesabu kwamba kwa njia moja au nyingine tayari huo mfupa utaanza kuunga.
Na mara nyingi tunafahamu zipo njia mbalimbali katika huu utaratibu wa kawaida wa uungaji mifupa, ambao nasema wa kawaida kwa sababu kwa zama tulizokuwa nazo ndio uliozoeleka zaidi. Yaani tunaona njia nyingi, tunaona wengine wanafungwa vitu kama antena, tunaona mwingine wanawekwa ogo, ndio njia ambayo tumeizoea. Kwako njia ni zipi? Umetueleza mwanzo kuposition, alafu unaanza kuchua na mafuta ya nazi mpaka unaunga. Una njia nyingine?
Njia nyingine mojawapo ni kufunga vijiti, tunaita kichacha.
Kichacha.
Kichacha. Tunatengeneza vijiti fulani vinakuwa kama hivi, tunafunga pamoja na nguo, tunaweka hapa, ambao kila baada ya siku 4 tunalazimika tufungue kwa ajili ya kukanda. Tayari tunapokanda tunapunguza ule uvimbe, tunaisababisha
Ambapo ukandaji unakanda na nini?
mafuta ya nazi, tunatumia mafuta ya nazi kulainisha ili ufikie ule mfupa wenyewe. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hii kweli ipo katika njia zake.
Kwa utaratibu huu wa kichacha inaweza ikachukua muda gani kukanda mfupa mpaka ukaunga kabisa
Utegemea mfupa ukikatika sehemu kama karibu na kiungo inakuwa ni shida kidogo, inaweza ikamlazimu mtu mpaka miezi 3 kwetu sisi, lakini ikikatika katikati inaweza ukachukua mwezi mmoja na nusu
kama ukiwa umekatikia kati?
imekatika katikati, sababu huku kipande kikubwa na huku, lakini sasa huku kadogo huku kukubwa. Kwa hiyo akienda kwenye mishughuliko yake akijisahau, maana sisi wagonjwa akitoka kwetu maumivu hana, hata kama hatutumii dawa, lakini akitoka tu pale maumivu hana. Wengine uwaga wanajisahau, anaenda
Inakuwaje anakosa maumivu?
kutegemea. Sasa inakuwa kwamba ule mfupa ulipoondoka mara ya kwanza ulikuwa unamsumbua kulingana, ulikuwa hauko kwenye njia yake. Sasa unachoma sehemu ambazo sizo. Kwa hiyo ukitoka kama hapa ukichoma kwenye nyama au kwenye msuli, lazima utakuwa pale sehemu yote unasikia kama nini, kama moto fulani. Kwa hiyo huwezi kutembea wala nini. Lakini sasa ukijaribu kuseti na kuweka kwenye sehemu zake, hawezi kusikia maumivu.
Mimi nabaki na umesema hii vijiti inaitwaje? Umetaja neno moja.
Tunaita vichaga. Vichaga.
Vichaga. Huo utaratibu wa kufunga hivyo vichaga na utaratibu wa kawaida. Umesema utaratibu wa vichaga unaenda mpaka mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na
Nataka kufahamu kuna uwepesi wowote wa njia hii asili ukilinganisha na njia ya hospitali ya kawaida ya ogo la?
upo wepesi.
Wapi wepesi zaidi upo?
Wepesi kwa sababu tiba yetu, tiba asili inaangalia vile vitu vinne ambavyo nilikutajia, ambavyo ndio vinaunda mfumo mzima wa mifupa, ikiwemo misuli, ikiwemo mikano, ikiwemo na hizo cartilage ambayo ndio mifupa milaini ambayo hata ile ya ng'ombe unaweza kuing'ata, upo na mishipa upo ndani yake kuna mishipa tayari, ambayo mishipa kuna mishipa ya damu na mishipa ya fahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kadri siku unapoendelea kuchua ndio hata ile mishipa mingine inakuwa inajiachia, yani inakuwa
Mtu anapovunjika, maanake na mifupa hiyo mishipa mingine yote inaathirika
inaathirika, sababu ikikatika hii misuli hapa lazima isinyae,
kutokana na huu uvunjikaji huu.
uvunjikaji, kwa sababu nimekwambia kwamba mkano unashikilia mfupa na msuli tayari, na wabebaji vyuma wingi wakikunja hivi, unaona hapa kidogo pamejaa.
Umejaa.
Sasa leo pakikatika hapa, ile kujaa zaidi itajaa tayari. Kwa hiyo misuli hapa itaathirika, mishipa itaathirika tayari. Kwa hiyo kwetu tunapofanya kwamba tukivuta, kati tunapochua Na vitu vingine tutarekebisha. Kwa hiyo inachukua muda mfupi na kupona kwa sababu ya uchuaji.
Kwa sababu ya uchuaji. Maana hiyo unanieleza kuwa kwa mfumo huu wa uchuaji unachukua muda mfupi kuliko mfumo wa ufungaji labda ogo.
Unachukua muda mfupi.
Mimi nikifunga ogo na anayekuja kuchuliwa, anayewahi kupona zaidi ni yupi?
Anayewahi kupona zaidi ni mtu ambaye amechuliwa.
Kinachofanya huyu apone zaidi kuliko mwenye ogo nini?
Kwa sababu hivyo ninavyokuambia, kuna hiyo mishipa, kuna hiyo nini. Wakati mwingine hospitali, mimi nimepokea wagonjwa wengi kutoka hospitali, mtu utamkuta kafungwa ogo, kumbe hichi kimekaa tu vibaya hivi. Tayari hospitali, mfunge tu, mfunge ogo, anafungwa. Akija kwangu ukiangalia picha x-ray ile unaona mbona mifupa iko vizuri tu. Kwa hiyo namshauri mwenyewe.
Kwa kilicho katika kesi kama mfano huu ambao umetoa, unasema mifupa iko mizuri, iko vizuri. Hapo kinachokuwa kimetokea ni nini?
Hapo ni mishipa pamoja na misuli. Tayari. Kwa hiyo mtu kama huyo ukishamfungua ni ndani ya wiki moja au wiki mbili anakuwa yuko vizuri.
Kuna kauli ambayo ni maarufu sana, kuna kuvunjika na kuteguka.
Kuteguka, eh?
Kuteguka inakuwaje?
Kuteguka ni kiungo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuvunjika.
Ambayo ndio mfano wa kesi umetoka kusema.
Ndio hiyo kesi ambayo nimekutolea. Lakini mvunjiko ni kwamba mfupa umekatika kwa namna moja, kukatika moja kwa moja au kufanya ufa.
Katika. Kwa maana unataka kunieleza kwenye kuteguka ndio kutakuwa rahisi zaidi kutibu katika utaratibu huo wa asili wa kuchua.
Sawa sawa, inakuwa ni rahisi kuliko ile kuvunjika, kwa sababu kuvunjika unategemea kote kuunge, huku kutoe huku na huku kuunge mfupa. Lakini kuteguka ni kuweka tu sawa. Bwana, shida ya hapa papa hii imekwisha kazi.
Kwa hiyo mkirudisha tu katika usawa wake.
Katika uasilia wake tumemaliza kazi.
Kuna wagonjwa ambao wanawekewa antena. Yaani kwa utaratibu unaona kabisa kama wamefungwa fungwa vitu na wanafungwa.
Sawa sawa, ndio ndio.
Umeshawahi kupokea wagonjwa wa namna hii?
Hapana, sija
Yaani wa kesi zile, maanake kwa vyovyote kwamba kuna aina ya uvunjikaji ambao umelazimu kuwekewa vyuma na vitu kama vile.
antena.
Wewe wagonjwa wa kesi hizi, yani wa aina ya uvunjikaji wa namna hii, wewe umeshawahi kuwapokea?
Nimepokea, lakini kupokea kwangu sijapokea pamoja na ile antena.
Nice, ndio umepokea bila antena.
Wakati tayari kashafungua huko, kashaambiwa bwana, itabidi turudi tena operation. Anakuja kwangu, unamwangalia naye analalamika, bwana, mimi sitaki kuwekewa tena kile. Unaambia basi kama hapo hutaki kuwekewa, kuna tiba hii.
Sasa hapo hapo tutarudi kufahamu hiyo tiba ya uvunjikaji wa aina hiyo, maana hapo yani unaonekana huo ndio uvunjikaji ambao kidogo ni mkubwa kiasi kwamba matibabu yake katika upande huo, yani kwamba imeshindikana kuwekwa ogo, basi mtu anafungwa vitu au kuwekewa chuma kwenye mifupa.
Sawa sawa.
Tutakuja kufahamu zaidi tutakaporejea baadaye. Kwa sasa tutakwenda mapumziko kidogo, mtazamaji wa Africa TV, alafu tukirejea tutakwenda kufahamu zaidi kuhusiana na uvunjikaji ambao unaweza ukawa ni mkubwa zaidi kiasi ambacho ukahitaji matibabu mengine. Tutafahamu katika upande huu wa tiba asilia ya mifupa, njia za matibabu pia zinabadilika au inabaki hivyo hivyo kwenye kuchua tu na kufunga. Atatufahamisha Juma Hamad Rashid ambaye yeye ni mtaalamu wa tiba za mifupa kwa njia asilia. Kwa sasa tuende mapumziko, alafu tutarejea ili kuweza kufahamu zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri.
Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Africa TV baada ya mapumziko hayo mafupi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni daktari wako ya Africa TV na leo tunaye ndugu yetu Juma Hamad Rashid. Yeye ni mtaalamu wa tiba asilia upande wa mifupa, anatibu mifupa kwa njia ya asilia. Kabla ya kwenda mapumziko, tulizungumza hapa kwa mifupa ambayo kesi zake ni kubwa kidogo, yani ambapo mifupa ambayo hata hospitalini ukiangalia matibabu yake sio ogo, labda watu wanafungwa vyuma ambavyo vingine vinachomoza kama antena, wanafungwa vyuma vinabaki ndani ya mifupa yao. Katika kesi kama hizi, nyinyi au wewe, kwa haya matibabu ya tiba asilia za uungaji wa mifupa, unafanyaje mfupa kama huu kuunga?
Mfupa kama huu, sababu kwanza kutegemea na mfupa wenyewe. Utakuta mtu
Sauti kidogo ili
kakatika mfupa wa bega, kitaalamu inaitwa clavicle.
ndio.
Tayari mfupa umekatika hapa. Kwa hiyo mtu anataka kuwekewa antena hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi tunachua, baadaye tunaielekeza ile mifupa yenyewe, sababu utakuta mtu kakatika kweli, na hapa uwezo kufunga ogo. Au sehemu hiyo inaweza kufunga ogo?
Wezi.
Huwezi. Kwa hiyo unalazimika kwamba utafute mfupa, kwa sababu hiyo kesi kama hiyo ninayo na tayari nimeifanyia kazi muda si mrefu, na huyo mtu yuko vizuri.
Amepona. Yuko vizuri, anaendelea vizuri.
Yuko vizuri, anaendelea vizuri, saizi anaendelea na majukumu yake.
Manake amepona.
Anakuja bado kliniki, lakini bado anaendelea vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mfupa kama huu sisi, jambo la kwanza tunaiweka sawa. Aidha kwa kumwambia msaidizi wako kamata huko na ukakamata huko. Ukamvuta kwanza ili ingie kama hivi nilivyokuambia. Baadaye tunatafuta nguo kama kanga. Kwa mambao wa pwani kanga inajulikana. Tunatafuta kanga, baadaye ile kanga tunaifunga kupitia hapa. Kwa hiyo kanga ya kwanza ambayo inapitia hapa lazima ifuatane na ule mfupa ambao tayari ulifanyaje? Ulikatika. Tayari. Ya pili inayotoka hapa kupita nyuma inakuja kukaa kwenye ile mvunjiko, inakuja kuzuia pale. Kwa hiyo yule ataenda nyumbani kwa kwenda kukaa siku 4, akirudi tunaendelea na kazi hiyo hiyo kuangalia.
Sawa. Kuchua.
Huko
Utaratibu kwa huu hamchui tena na mafuta ya nazi.
tunachukua mafuta ya nazi.
Kwa utaratibu kesi yoyote ile ya kuvunjika ili uunge lazima mchue na mafuta ya nazi.
Na mafuta ya nazi.
Na ni mafuta ya nazi tu au kuna kuwa na
Kwangu mimi ni mafuta ya nazi, sijui kwengine maana wataalamu wako wengi.
kwako ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanasaidia sana katika hili.
Kwangu mafuta ya nazi yanasaidia sana. Sana sana sana.
Na yanasaidia nini haswa? Yaani yana miujiza gani mafuta ya nazi mpaka kuweza kusaidia huu mfupa kuunga haraka?
Sisemi kwamba yana miujiza, lakini kwangu mimi kufikia mfupa inakuwa ni jambo rahisi.
Ukitumia mafuta ya nazi.
Na nikitumia mafuta ya nazi, kwa sababu kwanza hadi niufike ule mfupa, na nitasema kwamba hichi ni kipaji ambacho Mungu kanigaia, maana sio wengi wanaoweza hizo issue. Anaweza akatumia mafuta ya nazi, kwa sababu mimi nina wagonjwa nakuja na kesi kibao. Ukishaambia bwana hapa kanaenda kanunue mafuta ya nazi, anakuja siku ile ya kwanza anapata unafuu, siku ya pili anapata unafuu, siku ya tatu anaamua kuganda nyumbani,
Haji.
haji, anakaa, kumbe anaiga kwamba yule si anafanya hivi tu, tumia mafuta ya nazi, hebu ngoja na mimi nifanye.
Sikatumia mafuta ya nazi tu, ngoja nitumie mafuta. Tumia mafuta ya nazi.
Mwisho wa siku mabadiliko yakishakuja kwamba tayari maumivu kashachokoza sehemu nyingine ambazo hazihusiki, tayari anarudi. Akirudi anakwambia bado. Sasa wewe, kwa sababu mimi ni mtaalamu, si ndio? Na mimi najua Bwana Rajabu kwamba mkono wake sasa hapo ushapofikia imebaki siku chache kwamba nimkabidhi mkono wake, aniletee watu wengine tayari, kwa sababu mimi matangazo yangu yapitia kwa watu, aletee watu wengine.
Naam. Akipona mtu ataenda kuelezea.
Akipona mtu alete, bwana kuna mtu hivi hivi hivi. Sasa unakuta unakuja tena kuanza tena upya, kwa sababu kuna sehemu nyingine kaingia ka haribu tayari,
Upi. Kagusa sehemu zisizohusika.
ewala tayari.
Na mara nyingi kwa uzoefu wako, kwa sababu ulinieleza awali kuwa pia una taaluma ya upande wa pili, umesoma elimu ya afya kwenye upande, sawa eh?
Nasoma.
Kwa kesi inakuwaje mpaka mtu anafungwa vitu kama antena, anaekewa chuma kwenye mguu wake abaki nacho, inakuwaje? Kesi hapo inakuwa ni nini?
Kesi mara nyingi kama zile inakuwa mtu haiwezekani kuunga kwa ogo kulingana mfupa umekatika vipande vipande. Sasa ile pale inalazimika kwamba kichukuliwe kimoja kwanza, unachanwa, umeweza kuchanwa, inachukuliwa mfupa mmoja mmoja ambayo inaunganishwa na nini, hicho chuma ambacho tunazungumza, alafu anapiga nini, screw, alafu kwa juu ndo anaweka ile misumari, kwa maana kuivuta hivi tayari, kwa maana hapa nitaweka msumari na hapa nitaweka msumari, baadaye tunavuta inakuja kukutana hapa tayari.
Sawa sawa. Screw.
Kwa hiyo ile inaenda, mwisho wa siku tayari ushapona. Sasa inakuja baada ya miaka 3 unasikia tena maumivu, itabidi urudi tena
Sasa hapa kwanza mimi ndo ninapopahitaji hapa. Katika mazingira ambayo mfupa umevunjika vipande vipande kama hivi, katika upande wa tiba asilia inakuwaje?
vipande. Tiba asilia tukisha
Una position vile vile vipande vyote au inakuwaje?
hivyo hivyo.
Kwa sababu tumeona imekuwa ni ngumu kwa kuposition tu na kutumia ogo ibaki. Imetumika sasa vyuma, msaada wa vyuma. Katika upande wako wa tiba asilia inakuwaje? Utofauti wa kawaida na hivi vipande vipande ni upi?
Tofauti wa kawaida na hizi vipande vipande, sisi kama vile ni vipande, kwa hiyo tunalazimika kwanza tuvute kama hivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo kwa sababu mimi nina vijana na wana nguvu, kwa hiyo inalazimika kwanza tuvute. Unapovuta unahakikisha mifupa yote ile unaikamata sawa sawa, unaishika, kwa maana hichi kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, unaweza ukapata msaidizi ukaambia bwana nikamatie hicho.
Unaishika kwa mikono yako.
Baadaye wakati wa kumwacha sasa ndio inakuja ule mfupa unakaa sawa sawa. Baadaye sasa tunakuja na hicho kichacha ambacho hicho kichacha kinauzingira ule mkono kwa kufunga kwa ajili ya kutulia tayari. Alafu baada ya hapo, kila baada ya siku 5 analazimika tena kurudi kwa ajili
Sawa. Nimeona hapo utaratibu ni kuvuta, ni kuvuta, ni kuvuta.
kuvuta.
Maumivu yanakaaje hapo?
Maumivu ni makali. Sijapata kuona. Maumivu inakuwa ni makali sana,
Maumivu makali. Maumivu yanakuwa makali sana.
makali sana, lakini ya muda mdogo,
Okay, yanakuwa ni maumivu makali sana ya muda mfupi.
lakini muda mfupi.
Kwa hiyo ndio maana inabidi uwe na vijana wenye nguvu sana. Mtazamaji wa Africa TV, hii ni daktari wako, tunazungumza kuhusiana na Tiba asilia ya mifupa, kuunga mifupa kwa tiba asilia. Utaratibu wetu huwa tunatoa fursa kwako wewe mtazamaji pia kuweza kushiriki nasi hiki ambacho kinakuwa kinazungumzwa kwa njia ya simu. Karibu sana uweze kushiriki nasi kama una swali lolote kuhusiana na ambacho ametueleza ndugu yetu hapa Juma Hamad Rashid, basi wasa ndio huu. Nambari za simu zitaonekana katika runinga yako. Karibu sana uweze kutupigia. Una swali, una ushauri, una shida yoyote katika mfupa, basi pia unaweza kutupigia ili uweze kuzungumza hapa na mtaalamu wa tiba asilia kwenye upande wa mifupa. Tunaye hapa ndugu yetu Juma Hamad Rashid. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu na ukauliza. Kama unahitaji ushauri pia unaweza ukashauriwa, lakini pia unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter. Kote huko unaweza ukatupata kama Africa TV2, Africa TV2. Tuandikie na tutawasilisha kile ambacho umetuandikia kwa mtaalamu wa tiba asilia ya mifupa ndugu yetu Juma Hamad Rashid. Mafuta ya nazi. Maana ulitoa mfano mzuri sana wakati tunaendelea kusubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu. Nirudi hapo kwenye mafuta ya nazi. Ulitoa mfano mzuri kwamba kuna watu wengine wanaona tu pengine ni mafuta ya nazi peke yake, kwa mtu anaona si anaweza tu akaenda akakunja. Utambuzi wako wa mifupa unatambua mifupa kwa msaada huu wa mafuta ya nazi. Unatambua mifupa kwa kutumia vidole tu au unatumia nini?
Natumia vidole vya kwangu kwanza.
Ndio.
Alafu jambo la pili, kwa sababu mtu atakuja tu na shida, mkono wangu unauma, mguu unauma, nyonga inauma. Kwa lazima hivi vidole vya kwake yeye mwenyewe unavo vinini, unajua kwamba hili tatizo linapatikana maeneo fulani.
Sija kupata vizuri. Yaani mathalan mimi naumwa nyonga, we vidole vyangu vinaweza vikakueleza mimi naumwa nyonga
Vinaweza vikanieleza
kwa kutumia vidole vyangu, kwa sababu nyonga ilipo na vidole naona kama
vidole vyako. Hapana, unajua nilivyokueleza kwamba hii mifupa pia kwamba kuna vitu ambavyo vimechanganyika mpaka tukapata mfumo mzima wa mifupa, ikiwemo misuli na mishipa. Tayari, kwa sababu utakuta mtu nyonga tayari kashaenda hivi zamani na hii uti wa mgongo.
ndio.
Mgongo yani umepinda hivi. Sasa unalazimika ufanyeje sasa? Kama huna x-ray huna nini? Utakagua, ukishakagua utaambia bwana, hii nyonga yako imesogea, mguu wako ni mdogo huu.
Ndio nasema una uwezo wa kukagua hiyo kwa kutumia, tatizo ni nyonga, na una uwezo ukakagua kwa kutumia vidole vya mikono.
Vidole vya mikono.
Swali langu ni kwamba uhusiano nyonga ilipo na vidole naona ni mbali sana.
Ndio. Sio mbali. Kwa sababu kila seli ya mwili inategemeana.
Okay.
Maana nikivuta kidole hichi najua bwana hili tatizo liko kwenye mgongo. Nikija hapa najua hili hii nyonga hii. Tayari. Nikija hapa nitajua hili goti, kwa mguu tuseme. Nikija kidole gumba najua hili cha mguu, najua kwamba hichi kwa sababu hakijagoka, hili ni goti, nyonga na enka.
Kwenye kidole gumba cha mguu unafahamu hili ni goti.
Tayari. Kwa hiyo huo ujuzi huo nao ambao Mungu kanigaia. Tayari.
Kwa hiyo kila kidole kina taarifa yake.
Kina kazi yake, kina taarifa yake. Kwa maana nikishajua kwamba hii ni wapi, naenda kuchokonoa sehemu fulani.
Ukipita ukigusa unakuta ndio kule kule.
Nikigusa tu huyo mtu anakuambia bwana nimepona nashukuru, nitaleta wengine. Are. Kwa kuna wingi ambao ukifika yeye kazi yake kumwaga tu mafuta pa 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 pa, anaondoka pa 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 pa. Lakini sisi wakati mwingine hata mafuta huwezi kumwaga hivi, kwa sababu ukishajua tu kwamba hili tatizo nimegusa hichi, kwa tatizo liko sehemu fulani, unaenda tu, ukishamaliza, ukishampinda, ukisha nini, tayari tatizo limeondoka.
Kwa uzoefu wako na ufanyaji wako wa kazi, kesi nyingi unazozipokea, aina nyingi ya wagonjwa unaopokea, wengi wanasumbuliwa na mifupa gani?
Wingi wanasumbuliwa na magoti na mifupa ya nyonga,
Nyonga na magoti.
nyonga na magoti.
Ambao unadhani sababu hasa ni nini mpaka watu wengi wanasumbuliwa na nyonga na magoti? Yaani haya matatizo mawili yanasababishwa na nini hasa?
Sababu kama magoti huenda mfano yamelika au ule umajiumaji umekauka.
Ambavyo ni vitu vinasababishwa na nini? Kulika magoti, umajimaji kukauka, ni vitu ambavyo vinasababishwa na nini labda katika mifumo yetu ya maisha kila siku au?
Ni mifumo tu ya maisha ya kila siku. Wakati mwingine mtu kaumia mpirani, upo goti lina shida, utakuta mfano misuli chini imekaza. Sasa mtu akija pale akwambia goti langu linauma, goti langu linauma. Sasa wanaambia bwana wewe kaa kwenye kitanda bwana tukague.
Haya bwana, nikukatishe naye mtazamaji kwenye line ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Naitwa Atibu, niko Dar es Salaam.
Hatibu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu bwana Hatibu, nasikiliza swali lako.
Asante sana. Huyo shehe jinsi ya mazungumzo yake anavyozungumza,
Naam.
yani katika kutibu, yani kwa kutumia anavyozungumza hayo mafuta, yani je, mtu ambaye yani kaungua na moto, yani labda kuna sehemu kwenye mguu, ina maana kupitia mafuta hayo anaweza kumtibu mtu ama ni mguu tu ya iliyokatika?
Sawa bwana Hatibu, una swali jingine?
Hapana, swali langu ni hilo tu.
Shukrani bwana Hatibu. Endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu ya hichi ulichokiuliza.
Haya.
Na mtazamaji, nawe pia unayo fursa ya kuweza kushiriki nasi kupiga simu kwa kutumia nambari zinazoonekana katika runinga yako. Unaweza ukapiga simu ukauliza chochote kile kinachohusiana na swala zima la mifupa. Kwenye laini ya simu tunaye mtazamaji mwingine. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani jina na unapiga simu kutoka wapi Sheikh?
Mimi naitwa Abdurrahmani kutoka Kondoa. Abdurrahmani kutoka Kondoa.
Abdurrahman kutoka Kondoa. Naam bwana Abdurrahman kutoka Kondoa, karibu, nasikiliza swali lako.
Ndio. Asante. Mimi na swali langu linahusu kwamba na tatizo la nyonga.
Ndio.
Nasikia maumivu kwenye sehemu ya nyonga kwa muda mrefu. Alafu wakati mwingine hiyo hali inapotea, wakati mwingine narudi.
Okay.
Alafu pia sasa hivi naona ile hali inashuka kwenye nyayo kule juu ya mguu kule, nasikia kama napata moto.
Okay. Sawa.
Sasa sijajua, nilishamuona, nilishafika mwaka jana hospitali ya Muhimbili, wakaniambia kwamba hiyo nyonga imesagika, wakanipa dawa za mwezi mzima, nimetumia, ile hali ikawa kama vile inapungua, lakini sasa hivi inaelekea kwenye mguu, chini ya mguu kule, nasikia kama moto unawaka tena.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa sijui shida ni nini hapo.
Sawa sawa bwana Abdurrahman kutoka Kondoa. Endelea kufuatilia kipindi, tutaliwasilisha swali lako kwa mtaalamu hapa wa tiba asilia ya mifupa ili aweze kukupatia majibu ya hiki ambacho umekiuliza.
Asante, jazakallahu khair.
Wa iya. Na mtazamaji, bado pia wewe ambaye unatazama unayo fursa, na kwa sababu ya muda tutapokea simu moja tu ya mwisho. Na nashiriwa tayari tunaye simu moja ya mwisho wenyewe. Kwa laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu dada Janat kutoka Bukoba.
Toka Bukoba, shukrani.
Karibu sana, nasikiliza swali lako.
Hapo kwenye ufanyaji kazi wa vidole sijamuelewa vizuri, maana anaongea taratibu.
Kwenye ufanyaji kazi wa vidole.
Naam.
Sawa sawa, ufanyaji kazi wa vidole kwamba ni jinsi gani vidole vinavyoweza kumpa yeye ishara ya maeneo mengine ya mifupa yaliyoathirika.
Naam, sijamuelewa hapo.
Haya basi, inshallah dada yetu Janet tuta.
Shukrani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji, kwa sababu ya muda, simu hiyo ya dada yetu Janet kutoka Bukoba ndio imetufungia mlango wa maswali kwa njia ya simu, lakini bado fursa unayo, unaweza kutuandikia kupitia mtandao wa WhatsApp ujumbe kwa nambari hizo hizo ambazo unatumia kupiga simu. Unaweza kutuandikia ujumbe, halikadhalika katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko utatupata kama Africa TV2, Africa TV2. Sheikh, tuna maswali matatu hapa. Kwa sababu ya muda tumelazimika maswali yetu kuwa machache. Swali la kwanza, ndugu yetu Atibu kutoka Dar es Salaam, yeye alikusikia unavyozungumzia swala zima la ukandaji wa mafuta ya nazi. Anasema ukandaji huo unaweza ukafanyika kwa mtu aliyeungua au ni kuhusiana na masuala ya mifupa tu?
Kuhusiana tuna masuala ya mifupa.
Kuhusiana na masuala ya mifupa tu.
Sababu mifupa ni kuungua kunaendana na ngozi.
Hakuhusiani moja kwa moja na swala la mifupa.
Hakuhusiani moja kwa moja.
Sawa sawa. Ndugu yetu Abdurrahman kutoka Kondoa. Abdurrahman kutoka Kondoa, yeye anasema anasumbuliwa na nyonga. Anasikia maumivu kwenye nyonga, wakati mwingine yanakata, wakati mwingine yanaacha. Lakini anasema pia alishawahi kwenda hospitali akapata matibabu yakaacha, lakini bado anarudi. Anasema sasa hivi pia anasikia mpaka kwenye nyayo, anasikia kama moto moto hivi kwenye nyayo.
Ndio.
Anasema hapa shida itakuwa ni hiyo, kwa sababu aliambiwa imesagika nyonga, aliambiwa nyonga zake zinasagika, akapewa matibabu akapata nafuu, lakini sasa hivi hiyo hali inarudi na inakwenda mpaka kwenye nyayo zinawaka moto.
Matibabu, kwa dawa. Tatizo hapo lipo kwenye nyonga.
Sauti kidogo.
Tatizo hapo lipo kwenye nyonga na uti wa mgongo kwa chini. Na nini mifupa ambayo tunaita lamba.
Lamba.
Lamba ambayo itakuwa kuna kasidi ile mifupa ile, maana ipo kama CD fulani, itakuwa kuna moja imegandana kidogo tayari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi hapo cha kumsaidia kwanza ni kumpima kwanza, kuangalia hiyo nyonga imekaaje. Maana kuna nyonga nyingine unakuta upande mmoja iko juu, upande mmoja iko chini tayari, pengine mtu kakaa hivi tayari. Sasa cha kumsaidia kwanza ni kumnyoosha tayari, kumnyoosha mgongo, kutanua nyonga yenyewe tayari, alafu sasa kuitafuta hiyo mishipa ambayo sasa imegandana tayari, kwa sababu pale ile imekaa hivi, ndio maana kwenye nyayo nasikia mambo ya moto, kwa sababu sio katika hali yake ya kawaida kushusha zile fahamu tayari.
Kuna waka moto.
Kwa hiyo cha kufanya kwanza kwenye nyonga, juu ya nyonga kwenye uti wa mgongo kuna hizo CD ambazo tayari zimekaa hivi. Kwa hiyo cha kufanya kwanza ni kutanua, alafu kutanua nyonga yenyewe, kuihakikisha kwamba nyonga kwamba ipo sawa. Maana wakati mwingine nyonga unaweza ukaipima upande mmoja iko juu, upande mmoja iko chini. Alafu sasa baada ya hapo tutafute mishipa sasa. Kwa hiyo ndugu yangu anaitwa ndugu nani? Abdurrahmani.
Abdurrahman kutoka Kondoa.
Hiyo ni kazi kwanza ya siku 7. Siku 7 ataiona tofauti kubwa. Kwa hiyo hatumii kidonge aina yoyote.
Ni hiyo siku 7 ni ambayo itakwenda pia inaendana na uchuaji pia.
Ni tiba mfululizo. Dawa na uchuaji, kuna mafuta ya nazi, kuna mitishamba mengine ambayo tunachanganya kwa sababu ni tiba asili kwenye mafuta ya nazi, ambayo haya mafuta ya nazi tutaenda nayo siku tunachua na kutanua tayari.
Kwenye mafuta ya nazi hayo. Okay. Amna chua. Dada yetu jana kutoka Bukoba anasema yeye hakuelewa kwenye ufanyaji kazi wa vidole kwenye kutambua matatizo mengine. Anasema kwa sababu ulikuwa ukiongea taratibu taratibu alikuwa hakusikii.
Kwa niongeze sauti.
Labda kwa haraka haraka unaweza kuongeza sauti tu ili dada yetu naye pia aweze kupata faida hapo, kwamba gumba linaweza likakuelekeza kuwa kuna shida sehemu.
Hichi ni kipawa au kipaji nilichopewa na Muumba kwa kusema ukweli na kurithi kutoka kwa mababu zangu. Lakini sasa mimi kwa ugunduzi wangu, mara nyingi watu wanakuja na kuambia nina shida tu ya bega, ya nyonga. Kwa hiyo akishakwambia tu vile maelezo yake, na wewe unachanganya ya kwako, ili mradi kikubwa umsaidie. Tayari. Kwa hiyo unakuja kwenye vidole hivi. Kidole hichi kwa huku upande huu kinamaanisha kwamba tatizo liko kwenye shingo. Pengine utaenda kwa mtu anapigana na mkono kila siku hapa. Mimi naumia hapa. Pi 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 anapiga tu hapa. Kumbe tatizo ukikitafuta hichi na ukakifuata jinsi kilipopita, kwa sababu hichi kina njia yake.
Lakini shida iko
Unapita hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, mwisho wa siku unakuja kwenye mgongo huku, unajua kwamba tatizo liko huku. Na haiwezekani mimi tu nikufanye hapa. Tayari mara watu wengine wanaweza kwambia, mimi tatizo liko hapa. Lakini ukamwambia subiri. Kwa sababu hichi kidole sasa kishaniashiria kwamba tatizo liko
liko na kinakuashiria hichi kwa kushindwa kukunja au kwa kufanya
kushindwa Tata tare. Wakati mwingine kinafanya lakini kwa mlio mdogo. Tare.
Okay.
Ni vidole vyote, kila kidole kina sehemu yake. Kwa hatuwezi kueleza vitu vyote.
Vitu vyote hivi elewa, lakini nadhani anaweza akawa ameelewa kwa maelezo ya mafupi.
Atanisamehe.
Mimi natamani sana tuendelee ili tuweze kufahamu mengi, lakini inshallah tutaangalia kadri tutakavyopata wasa, basi tutakuwa tukialikana ili umma uweze kufaidika zaidi.
Ndiyo. Basi
Labda kwa haraka haraka, wewe unapatikana
inshallah. Mimi napatikana Vijibweni Kigamboni.
Kigamboni Vijibweni.
Vijibweni Kigamboni, Dar es Salaam.
Basi sawa sawa. Kwa yoyote ambaye anaweza akawa ana kituo chako,
Kituo changu inaitwa Nduli Natural Clinic Therapist.
okay, kwa yeyote ambaye anaweza akawa anamhitaji basi au kuweza kupata ushauri, sema patikana Vijibweni, kituo chake kinaitwa Nduli Natural Therapy.
Natural Clinic Therapist.
Natural Clinic Therapy kiko Kigamboni Vijibweni, na inshallah tukipata wasaa tunaweza tukazungumza zaidi ili umma uweze kunufaika. Cha mwisho tu kabisa, cha mwisho takriban nusu dakika kwa sababu ya muda, tumezungumza kuhusiana na uungaji wa mifupa na una ushauri gani kwa wanaotazama kuhusiana sana na afya ya mifupa?
Mimi ushauri wangu sio kwamba kila anayekanda au anayechua anajua. Sababu uweza ukampa mtu akakuchua, kumbe ndo anazidi kukuharibu.
Kuharibu
Kwa hiyo sio jambo zuri kukimbilia tu kwamba kwa sababu nishakwambia mafuta ya nazi, ukaenda tu ukamwambia bwana Rajabu, bwana mkono wangu hebu nichue.
nichue
Kwa hiyo sio jambo zuri kwa sababu Rajabu lazima ajue kwamba kitu gani ambacho kinakusumbua. Wakati mwingine sio mifupa. Wakati mwingine ni mishipa. Wakati mwingine ni misuli. Tayari. Kwa hiyo uzuri ni bora kutafuta mtaalamu ambaye anaelewa hii taaluma.
ndio kuchua.
Hiyo kuchua.
Shukran sana Bwana Juma Hamad Rashid ambaye ni mtaalamu wa tiba ya mifupa kwa njia asilia, ndiye tuliokuwa naye leo katika Daktari Wako, takriban dakika 60 ambazo umeweza kufahamu leo kuhusiana na uungaji wa mifupa kwa namna asilia. Nikushukuru sana bwana, Allah azidi kukuweka, kupe afya inshallah, ili watu waweze kunufaika zaidi.
Amin, amin. Amina sana.
Mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Hiyo ndio ilikuwa Daktari Wako Jumanne ya leo. Inshallah tukijaliwa uhai, Jumanne ijayo tena tuweza kukutana katika kikao kama hiki kuweza kuzungumza. Unafahamu tutakuwa tunazungumzia nini? Basi inshallah panapo majaliwa na uhai, usikose kuwa mbele ya runinga yako itakapotimu 3 kamili Jumanne hiyo inshallah. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambaye uliweza kutufuatilia tangu tunapoanza kipindi hiki mpaka hapa ambapo tunafika ukomo, lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wadhamini wetu, bidhaa bora ya Bakhresa, unga bora kabisa kutoka chapa Azam. Na shukrani za dhati pia ziende kwa timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unayafuatilia. Tulikuwa naye Shams Muhammad alikuwa katika upande wa kamera, Abdul Hafidh Saad alikuwa ndiye mukhrij na Hassan alikuwa katika sauti na maelekezo. Mimi naitwa Rajab Msami, nikutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa katika bora cha televisheni Africa TV2, na nikutakie usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.